Nidhamu. Viongozi wenzangu, au kuna mahali ambapo wao mnaenda kuchukua kila mwisho wa mwezi unaenda kutega, naomba mimi bwana, kazi yangu ni kiongozi kwenye eneo fulani, mwisho wa mwezi umefika, njoo unipe. Hapana, hamna kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo kiongozi anapatikana kwa maombi. Matendo ya Mitume 13:1-3. Soma vipengele vitatu na
Na huko akiwatia katika na walimu nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
mpaka mstari wa 3.
Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
Leo hata tungetangaza kuna maombi ya kuomba Mungu atupe viongozi, kwa sababu tutakuwa na uchaguzi. Watu hawafungi, maana wanaenda kuchagua, walishawachagua kwenye SACCOS na vikoba. Ndio maana hata mlioko kwenye makundi hayo mnashangaa mtu mmemchagua anawadhulumu, maana hamkumuuliza Mungu kwamba Mungu, je, huyu atatufaa? Lakini walipokuwa wakifunga na kuomba, Roho Mtakatifu akamwambia, nitengeeni fulani na fulani kwa kazi niliyowaitia. Kila mtu hapa kuna kazi ambayo Mungu amemuitia kuifanya. Ai, bado watu wanalala. Nakwambia ukiendelea kulala nitakusimamisha tuhubiri wote. Kiongozi tunampata kwa kushuhudiwa wema. Mtu anayeshuhudiwa wema, Anashuhudiwa wema. Ukisoma Matendo ya Mitume ile sura ya 6 mstari wa 1 mpaka wa 3, ushuhuda wa mtu, yani anashuhudiwa wema. Sasa wakati mwingine pengine mnataka kuchagua mtunza fedha, mnaenda kumchagua mtu ambaye amejaa madeni, hana roho ya uaminifu, anakopa huku mnanung'unika, huku mnalalamika, ndio mnamweka kuwa mtunza hazina. Hata kula hiyo pesa ya chama. Awe ni mtu anayeshuhudiwa wema. Sawa wapendwa, kama kina Stefano anashuhudiwa wema. Ukisoma hapo utakuta Biblia inazungumza watu wanaoshuhudiwa wema. Amen. Mtu anayeshuhudiwa wema. Lakini pia Mungu huweka amtakaye awe ni mtu asiyelaumika. Kiongozi ni wa muhimu sana, lakini awe ni mtu asiyelaumika, vinginevyo mtanajisika kwa kulalamika na kwa kunung'unika. Kwa inatakiwa tuwe makini tunapofanya uchaguzi ili tusipate shida. Wapendwa, mnanielewa? Nanirudisha nyuma na mimi nataka nikimbie. Tuwe makini tunapofanya uchaguzi ili tusipate shida. Tuwe makini. Omba Mungu, hata kama ni rafiki yako hana njia nzuri, usimchague. Nataka nigusie kidogo utawala. Tunapozungumza utawala, utawala umekaaje? Katika Biblia tunasoma mwanadamu aliagizwa kutawala. Andika tu andiko Mwanzo 1:27-28. Mungu akawaumba akawapa kutawala, akawaagiza wakatawale, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Kwa karibu kila mtu ni mtawala Isipokuwa tunatofautiana maeneo na sehemu. Kumbuka tuko kwenye uongozi na utawala. Ninapozungumza utawala, ninamaanisha nini? Utawala, ninapozungumza utawala ni neno la Kiarabu lenye maana ya mamlaka, haki na kuongoza. Utawala ni kuendesha shughuli za utawala kwenye eneo husika. Kwa mfano, ukikuta wazazi, baba na mama wana nafasi zao. Amka, shika majembe shambani. Nyie amka, wewe deki, wewe fanya nini, wewe osha vyombo, wewe fanya hivi na vile. Unaona? Kwa ni kuendesha shughuli za utawala kwenye eneo husika. Utawala ni mamlaka ya kupanga. Utawala ni mamlaka ya kupanga malengo, kuamua, kutengeneza. Ni mamlaka kupanga malengo, kuamua na kutengeneza. Lakini pia huyu mtawala au ni mtu ambaye ajue mgawanyo wa kazi na mpangilio. Ajue huyu mtawala mgawanyo wa kazi na mpangilio. Mungu amekuweka kwa mtawala, gawa kazi, gawa majukumu. Sio kila kitu wewe uko pale, kila kitu uko pale. Na hebu sikiliza niwaambie, katika uongozi au katika kutawala mnakaa pamoja. Leo inakuwepo shida na migongano. Jamani, msilale. Sio kama niwaambia unaambukizwa roho ya usingizi. Imehamia kwa mwingine, ilikuwa kwa mwingine, sasa naiona kwa mwingine. Sikiliza. Utawala ni mamlaka, nakwambia. Huyu kiongozi ajue mgawanyo wa kazi na mpangilio. Sio wewe uko kila kitu ni wewe. Na wakati mwingine watu wanang'ang'ania hizo nafasi kwa kutaka sifa. Waone kwamba yeye ndio anawajibika kusafisha chooni. Chooni hawaendi sana. Wanaenda tu maeneo mazuri mazuri. Kudeki hapa mtu ameenda adeki. Unaenda kudeki kiongozi na Mungu amekupa watu. Sijui kufanya hili, kwenda sokoni kununua nyanya, hawaamini hata wala nao waongoza. Anataka akainunue nyanya yeye mwenyewe. Hapana. Ajue mgawanyo wa kazi na mpangilio. Mnakaa mnapangilia mapema. Samahani, nichukue mfano kama hapa, siko kwenye kambi. Abe? Abe? Samahani, lakini nimeomba msamaha, sikuwepo, sijui ratiba zenu wala mipango yenu. Lakini ofisi mnakaa. Mnanielewa wapendwa? Mnakaa mnapangilia. Hiki kitakuwa hiki, nani wataongoza sifa? Sio swala la kichwa kimoja. Siwasemi hawa, mimi nafundisha wote. Wala sifundishi somo hili kwa lengo la kumsema mtu fulani, hapana. Nafundisha uongozi na utawala. Mnakaa, sio swala la mtu mmoja anaamua wapishi tutawalipa milioni 1. Alafu nini kingine? Aha, wageni watala. Ni swala mnakaa, mnaweka mpangilio, mnaweka hiki kitaenda hivi, hiki kitaenda hivi. Halo? Halafu mnagawana sasa, nani yuko hapa atasimamia kitengo, wanasimamia vitengo. Unaona? Mmeshakaa kambi, watakula nini kesho? Mnakaa hiki, nani atasimamia hivi hapa, huyu nani hapa, itakuwaje hapa hivi? Ehe, tuna kambi yetu ya kanda, nani wataongoza sifa?
Nani watasimamia vipindi vya asubuhi? Nani? Mnakaa mnapanga. Wapendwa, wapendwa, haya, utawala, ijapokuwa pamoja na kupanga, yupo msemaji mkuu. Mnanielewa wapendwa? Yupo msemaji mkuu. Msemaji mkuu amepewa mamlaka kutoa maelekezo, na maelekezo yanapotolewa yaheshimiwe na kutekelezwa. Maana mnaweza mkapanga hivi, lakini kule mbele ikaonekana kwamba hapa kuna shida. Unanielewa wapendwa? Unanielewa wapendwa? Haya, kwa hiyo huyu kiongozi huyu au utawala huyu mtawala awe ni mwajibikaji na awe kielelezo. Awe mwajibikaji na awe kielelezo. Sasa kwa mfano, kambi kama hii imepangwa, watu wametangaza huko makanisani, jamani kuna kambi ya kanda tutakwenda, halafu yeye kiongozi hafiki. Hafiki kwa sababu anaona kuacha shughuli zake ni hasara, anasukuma tu wengine, nendeni kwenye kambi. Sikatai wengine wasije kwenye kambi, lakini sasa watakuja watajifunza. Je, wana mamlaka ya kuwaeleza na wengine haya waliojifunza? Kwa sababu asipopewa nafasi ya kuhubiri, sio anakaa nayo mfukoni, mwisho yanapoa. Anakaa nayo mwisho anafanya nini? Yanapoa. Na agizo la Yesu akasema, mkawafundishe haya ninayowafundisha. Ndio lengo na makusudi. Ndio maana injili imeenda vizazi toka vizazi, anafundishwa huyu, anaenda kumfundisha huyu, anaenda kumfundisha huyo, kazi ya Mungu isonge mbele na iendelee. Lakini sasa unakuta kiongozi hayupo. Wakitoka hawa wakimpelekea huyo kiongozi dhaifu, akifika tu, ehe, tumefundishwa hivi na hivi, hata nafasi ya kufundisha hampi. Naomba niruke tu niende wapi, maana muda umeniishia. Bado dakika chache. Ngoja niruke tu nizungumze kidogo madaraka, alafu niende kwenye wajibu wa kila mtu. Madaraka. Napozungumza madaraka, ninamaanisha uwezo wa kulitawala kundi. Uwezo wa kulitawala kundi. Lakini pia madaraka ni uwezo wa kudhibiti mabaya au utovu wa nidhamu. Madaraka, kiongozi anakuwa na madaraka, uwezo wa kulitawala lile kundi alilopewa. Mahali popote yanamtegemea kiongozi. Kiongozi akikaa sawa, kitaeleweka. Jamani, hawa wanaolala niamshieni wanaolala.
Uongozi ni utawala wa kudhibiti. Madaraka ni uwezo wa kudhibiti.
Madaraka, uwezo wa kudhibiti mabaya na utovu wa nidhamu. Lakini kinyume cha hapo, unaweza kukuta kiongozi mwenyewe ndio hana. Sasa hiyo inakuwa ni shida. Uwezo wa kudhibiti mabaya na utovu wa nidhamu. Madaraka ni uwezo pia wa kudhibiti matumizi ya pesa. Uwezo wa kudhibiti matumizi ya pesa. Madaraka ni uwezo au nguvu ya kutoa maagizo na maamuzi kwa lengo la kufanikisha. Madaraka ni uwezo au nguvu ya kutoa maagizo na maamuzi kwa lengo la kufanikisha.
Uwezo wa na nguvu ya kutoa maagizo na maamuzi kwa lengo la kufanikisha. Lakini pia niseme kwamba tumia madaraka yako vizuri, ujue kwamba utatoa hesabu kwa mwenye kundi. Sio kwa vile sasa una madaraka ukatumia unavyotaka wewe. Na katika utawala au madaraka, hakikisha usimpoteze hata mmoja, labda tu awe ni mwana wa upotevu. Nilisikia swali wakati kipindi cha kwanza kinafundishwa hapa. Mpendwa, hii kazi ni ya kiroho. Unaona mtu ameharibikiwa, cha kwanza ujue kuna roho ndani yake, sio yeye. Unanielewa? Omba Mungu, muombee, fukuzana na ile roho iliyomo ndani yake. Halafu hatua ya pili, msaidie. Akisaidika umempata, kama hakusaidika basi atakuwa ni yule mwana wa upotevu kama maandiko yanavyosema, au mwana mpotevu. Na katika wakati huu wa uharibifu, Mungu anatafuta viongozi walio pamoja naye ili aliponye kanisa. Mungu, hitaji la Mungu anataka viongozi walio pamoja naye watakaotumia madaraka yao vizuri ili Mungu aliponye kanisa. Naomba niruke twende mahala fulani. Nilianza na dakika ngapi? 20, 25? 20. Zimebaki dakika 3, sitazifanyia chochote. Bado kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tuangalie, niruke mengine niache mengine hapo, twende wajibu wa mwenyekiti au wajibu wa mkurugenzi. Wajibu wake tunaposema, nimeshaongea sana, hao viongozi wa kata ni mashahidi, nimeshaongea mno jamani, nimeongea sana, nikaagiza nikasema kanda ziandae semina ya gari pamoja na ofisi yako kutembea hili taifa na kutoa semina elekezi ili watu wajue wajibu wao.
Amen. Amen.
Nimeshasema sana jamani, maombi hayo sijaongea mama yangu, nimeshaongea mno, lakini sijui ni nini, kwa sababu kwa nini tufanye hivyo? Unakuta mtu amechaguliwa kwenye uongozi, labda tu ni kabinti ndio kamepata neema ya kuolewa na mchungaji, hakajui hata kazi ya umama mchungaji ni ipi, hakaelewi chochote jamani. Lakini si ni kweli? Na nyie wapendwa, muache kuwasonga. Wewe unaanza mama mchungaji, mama mchungaji, jamani, hakajui, kanahitaji neema, kafundishwe, kajue wajibu wake. Sasa nimeshapiga kelele sana, kanda ziandae semina elekezi kwa za viongozi. Naongea mwingine amepiga deni, yaani kama ameweka na Tanganyika jeki. Yaani kama unaweka na mto wa viganja. Bwana tusaidie sana. Semina elekezi za muhimu sana, hata kama zitakuwa za siku mbili, tutashindwa wanawake. Viongozi tutashindwa. Viongozi tutashindwa. Wangapi wako tayari? Ndio maisha. Sawa, hamna shida. Nenda na vitu vyangu, mimi naishi hapo hapo. Kama pia na tatizo gani? Subiri niweke mama. Uweze kusitoi na kala, subiri bwana. Baba saa yangu.